Usiogope. Kwa majina anaitwa Beatrice, niko mahali hapa kumshukuru Mungu na kusema matendo makuu ya Mungu, namna upako ulivyo ni upgrade.
Ndio. Ulipo?
Ni upgrade.
Ndio.
Mtume, niliandika maombi 12. Mimi ni mfanyabiashara wa madini ya vito mkoani Morogoro.
Unafanya biashara ya madini Ndio.
ya vito. Niliandika maombi 12 nikimwomba Mungu upako ni upgrade, nisiishie kuexport ndani ya nchi. Nilimwomba Mungu nipate leseni kubwa kwa ajili ya kusafirisha nje,
Uvuke mipaka.
Nivuke mipaka.
Ndio.
Mwanzo wa mwaka mpya wa fedha, namshukuru Mungu leseni yangu ilitoka baada ya kuandika maombi 12.
Tayari.
Tayari.
Pigia Yesu makofi. Kwa wewe ni mfanyabiashara wa madini kimataifa sasa.
Amen, ndio mtume.
Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Hayo ndio madini mnafanyia kazi.
Ndio mtume.
Oh. Na wewe pokea, pokea, pokea. Hii nchi yetu ukiamua kuwa maskini wewe mwenyewe umeamua.
In this country, if you decide to be poor, It has everything.
Ina kila kitu. Mungu ameweka kila kitu maeneo mengi sana.
God has put everything in many areas.
Ina utajiri mwingi sana.
It has a lot of riches.
Wakikuzuia wewe kupita njia nyingine, wakikuzuia kupitia mlango mwingine, Ndio.
If they if they In this door, use another door.
Usikubali kukaa kwenye nchi iliyopewa neema na Mungu na ukawa maskini.
Don't accept to sit on the country given by the grace of God and be poor.
Haiwezekani.
It is impossible.
Tutakusukuma mpaka ufike kwenye mafanikio yako.
We will push you until you reach your success.
Nasema tutakusukuma hata kama gari lako limezima litawaka.
We are saying we will push you even if your car is off, it will be on.
Yes.
Deal.
Inua mkono juu, sema gari la maisha yangu lazima liwake.
The car of my life must be on.
Yaani kuna watu ambao gari lako haliendi la maisha, lisukuma mpaka liwake hata kama kuna kutu kwenye injini.
There are people whom your car We will push until it starts the engine, even if there is rust in the engine.
Pokea upako wa kuanza mambo makubwa katika jina la Yesu.
Receive anointing of study great things in the name of Jesus.
Ushuhuda wangu wa pili niliandika kwamba Mungu nifungulie mlango kwa kuwa nimepata leseni kubwa kusafirisha kimataifa, nipokee wageni wa kufanya nao kazi. Mungu alinijibu kama nilivyoandika. Mtume, nimejaa furaha, ninakushukuru sana kwa mafunuo yote ambayo unatuelekeza watoto wako na tunayafuata.
Hapo uko wapi sasa?
Niko mkoani Morogoro.
Uko mkoani Morogoro?
Nimeshapokea wageni wa kufanya nao kazi kutoka.
Umekutana na wageni wa kimataifa?
Ndiyo.
Ayaya, ayaya. Jirani we. Jirani, umefurahi dada?
Nimefurahi sana. Ushuhuda wangu wa mwisho, Nilimwomba Mungu nikamwambia kwa sababu nimepata kibali cha kuexport nje, nisimalize mwezi sijafunga madini kupeleka nje.
Ndiyo.
Juzi nilihitimisha process za kupeleka nje, tayari mzigo wangu uko bandarini, utaondoka na meli ya tarehe 11 kuelekea China.
Tayari.
Tayari.
Unaweza kaona sio hadithi.
It's not a story.
Wapi ndio hayo sasa. Unajua kuna watu hawajifunzi kukubali yaliyotokea kwa wenzao.
You know, They don't learn to accept what happened to others.
Nalo ni tatizo.
Also, that is a problem.
Yaani kutokubali nalo ni nini?
Not accepting is also a what?
Kukubali nayo ni maendeleo kwako.
Accepting also is success to you.
Ni milango inayofunguka.
There is the open doors.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Njoo hapa nikuongeze. Sasa na kuongeza mara 7. Mara Unachokifanya saizi kinaenda kudouble mara 7.
Saba. What you do now? It's going to double 7 times.
Wewe simama kwa uaminifu kwa Mungu, endelea kumwamini Mungu.
Stand faithful to God and keep on believing God.
Na kuongeza mara 7.
I increase you 7 times.
Utajiri wa biashara ya madini kimataifa ninaiongeza mara 7 mikononi mwako.
Riches mining business international.
I bless you in Jesus name.